Dozen Selection.
Nzuri ya kuhakikisha kwamba wewe you get to know kupitia Get to Know ya Dozen Selection, na mimi hapa nafahamika kama Danzo. Tupo hapa Shamu Tower floor namba 2 kuhakikisha kwamba wewe you get to know ama nini. Anyways, karibu sana nikupe my informations, na leo nataka tupige story pia kuhusiana na muziki wa mapiano kuonekana kama ni muziki ambao umestuck sana kwa hapa Bongo, yani kwamba ni muziki fulani hautaki kuondoka hivi Bongo. Is it good for business? Yes, kwa sababu kupitia huo muziki wasanii wanatengeneza pesa. Is it good for the game? Not really sure, kwa sababu kuna jinsi tunapoteza identity yetu. That take it that from me. Sasa wakati Ali Kiba anafanya amapiano this time na ameachia ngoma na Marioo na inafanya vizuri. Diamond alikuwa ameachia ngoma mbili. Alikuwa ameachia My Baby ambayo alimshirikisha Chike, na aliachia Shu ambayo pia ilikuwa ni sound ya amapiano, umenielewa. Baadaye akaja kuachia ngoma nyingine ya Enjoy ambayo hapa alikuwa ameshirikishwa na Jux, wakati at the same time Ali Kiba pia ndo alikuwa ameachia ngoma ambayo amemshirikisha Marioo, umeona, inafahamika kama Sumu. Kukaanza kuwa kuna story na maneno mengi kati ya hizi timu mbili kutupiana, huyu amekopi, huyu sijui afanye vizuri amapiano and whatsoever. Diamond akalalamika kwamba akifanya yeye ndo anaonekana amekopi, wengine wanaonekana wamesample, so whatsoever and what. Kitu kingi ambacho kinaonekana kuwa tofauti ni kwa upande wa Konde Gang. I'm speaking about Harmonize. You know why inakuwa tofauti? Kwa sababu ni kama jamaa ametaka kuikwepa hivi hii beef ambayo inaendelea, ama hii challenge ambayo inaendelea, ama haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Team Kiba pamoja na Team Diamond. Ameamua kama kuikwepa hivi. I'll tell you why. Kwanza kwa sababu ni kama anataka kupotezea hivi hii sound ya amapiano. Ngoma ambazo anazipromote mostly ambazo amesema ataziachia hapa current zitakuwa ni ngoma ambazo ni sound tofauti tofauti ambayo si amapiano. That's first. Second, kupitia Insta story yake leo amelalamikia juu ya sisi kushindana wenyewe kwa wenyewe, na ameiona kama ni kitu ambacho hakina maana. We have been through that and it's enough, and cause enough it's enough. So Harmonize kupitia Insta story yake amesema kwamba kinachotukwamisha sisi ni kuendelea kushindana kati ya sisi na sisi, yani ni kama vile tunaendelea kung'ang'ania kushindana sisi wenyewe kwa wenyewe bila kuivuka ile mipaka yetu ya Tanzania, mipaka ya East Africa na mipaka ya Afrika kwenda kushindana nao watu. Wakati akiendelea pia kusema hivyo, alidai kwamba mwisho wa siku inabidi watu waachwe tu wafanye wanavyojisikia, kwa sababu muziki hautaki watu waseme waseme waseme, utasema utasema utasema, hamna maana. Wewe muache mtu tu afanye anavyojisikia. So comment hii kwa wengi imeanza kuchukuliwa kama ni kama Harmonize anataka kujiweka mbali na haya maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya hizi timu mbili za Diamond na Ali Kiba. Yeye ameamua kufanya mishe zake tu na kuendelea kufanya mbise zake za muziki wake tofauti tofauti. By then pia ametease kuachia ngoma na Bia. Bia ni msanii ambaye yupo kwenye lebo na Pharrell na ni moja kati ya wasanii wakubwa, kwa sababu current song yake ameshirikishwa na Busta Rhymes, so you can see Harmonize anaendelea pia kututizia kwamba yeye anaenda way more international kuliko kung'ang'ania haya mapiano and whatsoever. Is it sawa kwa wasanii wetu wakubwa kubishania sound za mapiano kama ambavyo tunaona like wasanii wanaonekana kuwa wanashindana, lakini kwenye sound hiyo hiyo ya mapiano? Is it okay to you guys? Is it not? Mimi niachie tu comment yako. But mimi for me, mimi nachodhani ni kwamba kama itaendelea kutumia muda mrefu sana kukaa kwenye game yetu, that's bad. Na kama itatufanya pia tusahau kwamba tunatakiwa kutengeneza sound nyingine na zikahiti, that's bad. Kwa sababu kuna namna pia amapiano inaweza kuonekana kama ni kasehemu fulani kakujirudia, yani kama comeback sauce. Yani kwamba mimi nikitaka kuja na comeback napiga mapiano, mimi nikitaka kufanya noma na kuja na mapiano. Well, big shout out kwa wasanii ambao hawafanyi mapiano na ngoma zinaitika. One of them is Platform, ameachia Mtima, big shout out to you. Na wengine wengi ambao wanaachia sound ambazo sio mapiano na zinafanya vizuri. I think tumeshaona kwamba mapiano ni biashara and whatsoever, then basi tuangalie na namna tutaisukuma tena game yetu kwenda mbele, cause for me ni kama we are stuck with this amapiano. Mimi nafahamika kama Danzo. Wewe niachie comment yako hapo, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo sisi huwa tunafanya, tunapeana ma information and then tunabadilishana na mawazo ama nini. Make sure pia una subscribe YouTube channel yetu at Dozen Selection. Behind the camera anafahamika kama Mchizi Kichizi. Mimi naitwa Danzo.